Swala ambalo imeonekana kwa serikali ya Kenya Kwanza imeipatia kipaumbele upanzi wa miti na ni shughuli ambayo kwa kweli inasaidia, lakini tumeona kuwa katika kaunti tofauti wameonekana kufanya mbinu tofauti za kusaidia wakazi kujikomboa katika ili janga la ukame. Katika eneo bunge lako najua kule Ukambani pia
Mambo ni mbaya.
hali ya ukame pia imekithiri sana.
Mambo ya ukame imekithiri. Naweza sema ukiangalia pande ya Yatta na eneo zingine ambazo zimekauka, mvua hatujapata kwa kipindi cha naweza sema kama season kama tatu hatujapata mvua.
Naam. Naam.
Kuna vile tunaweza jaribu kama saizi tumeweza kuchimba mabawa, lakini hata hivyo na wasii wakaaji wa Yatta wapande miti, hiyo ni ya kwanza. Pia nashauri serikali yetu iweze kuchimba Yatta Dam, ambayo saizi kama tungekuwa na Yatta Dam hatungekuwa na mambo ya ama shida ya maji pande ya Yatta. Ukiangalia pia kama vile nilivyosema, kuna nchi ambazo zimekauka zaidi kama hizi nchi kama Israel.
Naam.
Kwa sasa hivi Israel hata wanafanya ile inaitwa recycling, hata maji ambayo yanatumika kwa choo ama maji ambayo yanatumika kwa ambao tunaoga nayo.
Naam.
Watu wanaweza fikiri ni maji machafu, lakini nchi kama Israel inafanya recycling ya maji kama haya. Pia wanafanya desalination ya kama the Sea of Galilee ambao ni bahari. Wanafanya ile kuosha maji, kutoa chumvi.
Naam.
Ni shughuli ambayo inagharamia pesa mingi sana, lakini inawapea ule usalama wa maji. Kwa saizi kama tunavyoongea, Israel hata wanauza maji kwa nchi ya karibu ama nchi jirani inaitwa Jordan, Amani. So ukija pande ya Kenya na sasa pande ya Ukambani, tuko na mito inapeleka maji. Tuko na mto wa Athi ambao unatoa maji Nairobi mpaka unapeleka kwa bahari ya Indian Ocean.
Naam.
Na hayo maji ni maji ambayo sasa yanaweza kuwa yanatufaidi kwa sababu maji yenyewe yanapitia Ukambani, lakini hayatufaidi tunavyo ama inavyokuwa inafanyika. Kuna maji kama hayo ya Indian ya Athi River sasa hizi pia yamechafuliwa. Tumeona mchafuko ambao industries wanaweza kumwaga uchafu kwa yale maji. Na ni kitu ya kwanza tunaweza shauri pia serikali waweze kuipea kipao mbele kuweza kusafisha yale maji.
Naam.
Tukija pande kama kuna teknolojia kama mimi mwenyewe nimeanzisha pale kwetu Yatta ambayo tunaita Hydram.
Naam.
Hii teknolojia unatoa maji kwa mto bila kutumia umeme, hautumii mambo ya sola, hautumii mambo ya diesel, hutumii petroli. Hii inatumia sayansi. Waliosoma sayansi kuna kitu inaitwa Bernoulli's principle, inatumia mambo ya pressure na volume. So ukiwa pale kwa mto unaweza unajenga ile kitu kama inaitwa gradient ya kuweza kutoa maji kwa mto unayapeleka mahali unapo yahitaji.
Naam.
Huu ni mradi ambao hutumia hela nyingi, unagharamia kama milioni moja 1.2. Hiyo ni ile pambo ambayo inaundwa na vijana pale vijijini, tumewafunza pamoja na kuweka mifereji na kujenga tangi. Zote hizo zinagharamia kama milioni 1 na laki tatu. Ukiangalia pia tumeweza kuanzisha mambo ya kuchimba ball. Ila ball tuna ukichimba mambo ya maji ya ball, saa ingine unaweza pata maji yana chumvi. So pia hiyo ni njia nyingine tunafanya, ila ile njia ambayo itatupa maji ama suluhu ya maji kwanza ni Yatta Dam, na ile nyingine ni kuweza kutoa maji kwa mito tukitumia hiyo teknolojia ninayoisema, na pia mambo ya kupanda miti tuweze kuhifadhi mazingira yetu na pia hali ya hewa ambayo imebadilika kwa sasa hivi.
Naam, umeongelea mikakati tofauti na miradi tofauti umeanzisha wewe na pia kuendeleza sasa hivi. Je, unahisi kuwa ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti ushirikiano mwafaka je, inahitajika sasa hivi ndio kukabiliana na suala hili la janga la ama ukame nchini?
Kwa sasa hivi unajua maji ni devolved ama yamepelekwa mambo ya county, lakini pia kwa serikali kuu kuna mambo ya maji ambayo tunafanya.
Naam.
Maji ambayo yanahitaji gharama mingi kama pesa mingi yanayogharamia hela nyingi zaidi, yale yanafanywa ama inatekelezwa na serikali kuu. Serikali ya kaunti mara nyingi inagharamia ile mambo ya maji ambayo hataki pesa mingi.
Ule ushirikiano wao wa pamoja unahitajika. Kwa sasa kama sasa kaunti wanaweza tumia hela yao kuweza kufufua zile damu ama zale mabawa, kutoa ile kwa kizungu wanaita siltation.
Naam.
So county government wanaweza fanya siltation, na pia county government wanaweza chimba ball kidogo kidogo hapa na pale. Lakini tukija kwa bawa kubwa kama Yatta Dam, hiyo ni kazi ya ama ni jukumu la serikali kuu. Ni kama vile Thwake Dam, zote zinajengwa na serikali kuu kwa sababu zinahitaji ama zinagharamia hela nyingi zaidi, na county ama serikali ya county haina uwezo wa kuweza kufanya mradi mkubwa kwa kiwango hicho, ila hii miradi kidogo kidogo wanaweza shiriki ama wanaweza fanya. Kwa hivyo ule ushirikiano ni kitu ya maana sana ndio watu wetu waweze kufaidi kupitia huu ushirikiano.
Kabisa. Naam. Naam. Ukiongelelea swala la wakazi kufaidi, imeonekana kuwa swala hili la ukame na kutafuta kwa lishe ama maji yameonekana kuleta uhasama baina ya wafugaji tuseme kutoka maeneo ya kule kaskazini mashariki na pia wale wanaishi kule Ukambani, hali ambayo inaleta ni kutafuta ile lishe na ile maji. Jambo hilo mnaonaje ama unalitatua aje nyinyi kama wewe kama mbunge wa kutoka eneo hilo?
Hiyo ni swali zuri, Khalid. Ile kitu watu wanafaa waelewane kwamba wafungaji na wakulima lazima waishi kwa karibu, na ukame ukija, kila mtu anajaribu kujitetea.
Kabisa, naam.
Kama ni mfugaji ataka wanyama wake waweze kupata maji, na kama ni mkulima na yeye pia ataka kuweza kutumia maji kwa kunyunyizia ile mimea ama kwa irrigation. Kwa hivyo kuweza kuwashirikisha wote na tuwe na kamati ambayo inajadiliana utumiaji wa maji ni jambo la busara.
Naam.
Kwa hivyo kwa eneo ambazo ziko na wafungaji na wakulima lazima waishi kwa amani. Lazima kuwe na kamati ambazo wanaweza zinagharamia ama zinawashirikisha wote wawili ama eneo zote mbili, ndio maji yaweze kutumika vilivyo.
Naam.
Tumeona hiyo fujo ama wakijaribu kufurungana, hiyo imeonekana eneo ya Garissa, wanajaribu kuja pande mpaka Ukambani.
Naam.
Ile tunawasihi viongozi wasijaribu ku incite, kwa sababu saa nyingine watu wanaingiza siasa, unawaambia aja piga hawa fanya hiyo, sio mzuri. Ile iko waweze kushirikiana, waweze kuchaguana, kuwe na kamati ambayo inagharamia utumiaji wa maji, kwa sababu hii ni rasilimali, na kama ukame umekuja, rasilimali pia kama maji inakuwa imeanza kuadimika ama inapotea. Pia tunasihi serikali pia waweze kuwa pesa iwekwe kama vile nilivyosema, mabawa yaweze kuchimbwa, kwa sababu tukiwa na mabawa ya kutosha kutakuwa na maji ya kutosha ya wafungaji na maji ya wakulima, na hiyo itakuwa suluhu mwafaka kwa watu ambao wanalisha ng'ombe na watu ambao kazi yao ni ya ukulima haswa.
Naam. Naam. Umeongelea kuhusiana na swala hilo ambalo kwa kweli nyinyi kama viongozi mnafanya hivyo kwa sababu ya usalama. Imeonekana kuwa kuna usalama duni ama hali ya usalama katika taifa hili, hususan katika eneo la bonde la Ufa imeonekana imedorora sana. Ni mtazamo wako ni upi ama maoni yako ni upi kuhusiana kupelekwa kwa maafisa wa jeshi katika maeneo hayo?
Wa jeshi.
Mtazamo wako?
Mimi kama mbunge wa Yatta hapo nafikiri serikali walikosea, kwa sababu hata katiba inatuambia uweze kutuma jeshi lazima mbunge kuu ya kitaifa tuweze kujadiliana na tuweze kuasi ama tuweze kuapprove kwamba jeshi linaweza tumika.
Naam.
Kwa sasa hivi mambo ya conflict ama hiyo kupigana kwa watu wafungaji pande ya Pokot na huko kwingine sio jambo ngeni, ni kitu kimekuweko kwa muda mrefu, na ni vizuri tutumie utafiti tuweze kuelewa kiini cha fujo ama hii furuga ni gani, na hicho hapo ndio tunahitaji wataalamu.
Ni nini? Naam.
Kuna watu wamesomea mambo ya kijamii, social scientist, tuko na anthropologist, tuko na sociologist, waweze serikali iweze kuwatumia waweze kufanya utafiti ambao hauegemei pande moja ama pande nyingine, tuweze kuelewa kiini cha huu kupigana kwa hii jamii kwa muda mrefu, historia tukiwa wadogo mpaka saizi, eneo hizo zimekuwa Zikiwa na vita, watu wakijaribu wakipigana muda kwa muda. So ni vizuri tujue kiini ni nini, kwa sababu saizi ukiwa unaumwa, kabla hujapewa dawa lazima daktari afanye diagnosis, aweze kujua nini inasababisha zile symptoms ambazo zinaonekana.
Naam.
Sasa hapa kutuma jeshi, kutuma vitengo vyote vya usalama ni njia ya kupeana suluhu ya muda mfupi, lakini wakiondoka bado tutarudi pale pale.
Naam.
So ni vizuri tufanye utafiti tuweze kuelewa kwa nini jamii ya wafugaji sasa pande ya Pokot na huko kwingine wamekuwa wakipigana muda kwa muda.
Kabisa.
Yeah.
Ni makabiliano ambayo imeonekana kuendelea kwa muda mrefu. Kulikuwa na tetesi kuwa baadhi ya wakazi ama baadhi ya viongozi wakisema kuwa wale maafisa wa jeshi watolewe pale na waregeshe wale polisi wa akiba. Kauli mbiu ama wakisema ni kuwa wao ndo wanaelewa vizuri maeneo hayo, wale polisi wa akiba. Ni naam.
Unajua mwanajeshi anjafunzwa kukabiliana na mambo ya ama kuweza kushirikisha ama kuweza kuchunga wananchi kwa sasa, kama tunasema usalama kwa wote, tunaona polisi wao wamefunzwa kuweza kuishi na binadamu. Sijasema wanajeshi hawajui kuishi na binadamu, lakini wao wamefunzwa, mafunzo yao sana sana kukabiliana na vita.
Naam. Naam.
Sasa kwa nchi zingine, kama tuseme kama nchi jirani ikitaka kufahamia nchi ya Kenya, pale ndio wanajeshi mafunzo yao sana yanalenga pale kulinda mipaka, kuweza kukabiliana na ile inaitwa external aggression, ama ni vita ambayo inatoka nje ya nchi
Na mpakani pia. Naam. Kabisa.
inakuja ama inakumba nchi yako ama nchi yetu. Ukiangalia pande hii ya yale mambo ambayo tunayaona kwa mambo ya ndani ndani pale, badala ya kutumia wanajeshi tunahitaji tutumie afisa ambao wamefunzwa kuweza kuishi na jamii na kuweza kulinda na kuleta usalama hasa ndani ya nchi. Kwa hivyo najiunga na wanasiasa ambao wanasema wanajeshi wanafaa waondolewe pale kwa kulinda ama kuweza kukabiliana na vita za kijamii. Vita za kijamii hicho ni kitengo ambacho kinaingiliana sana na usalama wa ndani, na usalama wa ndani afisa ambao ama polisi ndio wamefunzwa na mafunzo ya kukabiliana na usalama wa ndani.
Naam.
Wanajeshi wabaki kwa usalama wa nje. Kwa hivyo nafikiri hapo tuliweza kuchukua ile inaitwa tulipita ama tulivuka mipaka.
Naam. Nataka tu nipatie tu kwa mtazamo wako tu kwa kiduchu tu kuhusiana na suala hili la hali duni ya usalama katika maeneo hayo. Je, unahisi ni mikakati gani kabambe serikali inafaa kufanya kuhusiana na maoni yako ama mtazamo wako ili kukomesha suala hilo ama kumaliza wahuni hao ambao wamesumbua sana wakazi kutoka eneo hilo?
Cha kwanza nimesema tufanye utafiti tuweze kuelewa kabisa kwa kiini ni nini inasababisha huu vita ama upotovu wa usalama.
Naam.
Kwa hivyo tukifanya utafiti, cha kwanza. Jambo la pili ambalo tunahitaji kufanya ni kuweza kuwashirikisha. Kuna wale wanaitwa key informants, kuna wazee wa pale vijijini, watu waweze kukue na kupitia nyumba kumi tuweze kuelewa kwa nini hawa watu wanapigana. Kama ni mambo ya rasilimali, tuweze serikali iweze kuja na mikakati mwafaka ambayo inaingiliana na mambo ya rasilimali, kwa sababu watu wengi wanapigania rasilimali.
Naam. Rasilimali.
Unapata labda hawa wako na hizi wanaegemea pande ya ukoo fulani, hawa wengine wanaachwa nyuma. Hayo ndio mambo ambayo sasa yanasababisha vita kati ya jamii moja kwenda kwa jamii nyingine. Lakini utafiti ni jambo la kwanza. Tukifanya utafiti tutaweza kujua namna ya kuja na mipangilio myema ya kuweza kukabiliana na upotofu ama mambo ya kutokuwa na usalama pande hiyo ya Pokot na eneo ya wafugaji kama ulivyosema.
Naam. Nataka sasa mheshimiwa, tulegeze kamba kidogo tuingie ulingo wa siasa, masuala ambayo yanahusiana na siasa hapa nchini. Na hivi majuzi na wiki kadhaa zilizopita tumeona kuwa wabunge wengi kutoka muungano ulioko, muungano wa Azimio, wameonekana kuhamia kwenye ama Kenya Kwanza ama serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamo wako hiyo ni upi kwanza? Tuanzie hapo.
Sijui kwa nini mnasema watu wameonekana kuegemea.
Naam.
Watu wanafaa waelewe kitu moja. Ukiwa umechaguliwa kama mbunge, umechaguliwa uhudumie wananchi. Na Mahali na lazima nchi kuwe na upinzani na tuwe na serikali. Na ukiangalia sasa wambunge ambao waliingia na Azimio, mimi sijasema kama siungi watu ambao wanasema watu wamehama.
Naam.
Tuko imara. Hatujahama, tuko imara.
Naam.
Hawa watu ambao wanasemekana walienda State House, labda tuseme kama naweza kupea mfano.
Naam.
Kulikuwa na kamati ya budget. Kamati ya bajeti waliitwa State House.
Naam.
Sasa kama umeitwa mjadiliane mambo ya budget ya nchi, na wewe uko mlengo wa Azimio na kuna mwingine ako mlengo wa Kenya Kwanza, hautasema sitaenda kujadiliana mambo ya bajeti kwa sababu niko mlengo wa Azimio. Utaenda pale, uendi kama mlengo ama uendi kama Azimio, unaenda kama mwakilishi wa hiyo wa eneo lako na pia memba wa kamati ambayo mumealikwa pale mjadiliane mambo ya maendeleo. Ikija mambo ambayo serikali inafanya, tukiangalia pande ya maandamano, kama bei ya vitu imeenda juu, tunahitaji kukosoa serikali. Tuna jukumu kama Azimio tuweze kupetition ama kuweza kuambia inji hapa namna mnavyoendesha inji haistahili, na katiba inatupa ama constitution inatupa uhuru huo. Tuko na huo uhuru. Ukiangalia article 37 ya katiba inapeana uhuru wa maandamano ya amani kuweza kukosoa serikali na kuweza kuwaambia hapa mnahitaji mbadilishe mambo mnavyoendesha nchi. So siwezi sema kwamba ati Azimio imekuwa imegawanyika ama kuna watu wa Azimio wamehama. Tuko imara kabisa.
Mko imara kama unavyosema. Je, umegusia swala la maandamano na kufanya maandamano ya amani, swala ambalo limepiga vichwa vya habari kwa muda sasa. Bado mnaendelea na maandamano ya amani?
Maandamano yapo na ninasema kwamba kama wambunge wa Azimio na tukifuata uhuru tulio nao ama tuliopewa na katiba yetu ya mwaka wa 2010, kipengele cha 37 kinasema kwamba kila Mkenya ana uhuru wa kufanya maandamano ya amani, kuweza kusii serikali ama kukosoa serikali ama pia kuleta malalamishi yake.
Naam.
Sisi tunaleta malalamishi kwa niaba ya Wanjiku Mwende Fatuma ambaye alitupa nafasi ya uongozi.
Naam.
Kwa sasa hivi tukiangalia bei ya unga, wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatoka ama anamkabidhi Rais William Ruto nafasi ya uongozi, kilo 2 za unga zilikuwa zinauzwa kwa 210.
Naam. Naam.
Kwa sasa hivi kilo 2 za unga kwa bei ya ile inaitwa retailer zinauzwa kwa shilingi 240. Mapato ya watu bado hayajaongezeka. Tuko na ukame. Bei ya mafuta pia imeongezwa kwa shilingi 20. Sasa ukiangalia gharama ya maisha imeenda juu zaidi.
Imeenda juu sana.
Wananchi wa kawaida wanakuwa hawezi kujimudu kwa hali kama hii, na tuko na hiyo ni nafasi ya Mkenya wote kuambia serikali, tafadhali, kuna watu ambao mapato yao ni ya chini, mnabidi tuangalie kila mtu, na hiyo sio mambo ya Azimio ama mambo ya Kenya Kwanza. So lazima kama mambo tunaona sio mzuri, tunajiunga sisi wote, na ndio kama Azimio tumechukua nafasi hiyo kuweza kuambia Wakenya wote wajiunge na sisi tuweze kuambia serikali teremsheni bei na maisha ya kawaida ya kuwe pale, maisha ya kuwe bora kwa kila Mkenya.
Naam, kama ulivyosema kuwa maandamano hayo yanakusudia kukosoa serikali kila mara, lakini licha ya kukosoa serikali, hauhisi kuwa maandamano hayo ama shughuli kama hiyo inaweza liwaza ama uchumi ya hali ya nchi?
Uchumi nafikiri ni vizuri tuangalie pia nchi za kigeni. Maandamano ya Kenya sio nchi ya kwanza kuwa na maandamano. Tumeona nchi hata kama Amerika, tumeona hata Britain, nchi kubwa ambazo ziko na uchumi wao ni mkubwa zaidi kuliko wa Kenya. Wakiweza kufanya maandamano ya amani na kuambia serikali zao, tafadhali lazima mtusikize.
Kabisa.
Hii maandamano yetu ya sidhani kama yanaathiri uchumi kwa kiwango hicho, kwa sababu ni maandamano ya amani. Hayafanyi usifungue biashara yako. Biashara yako utafungua kama kawaida, wateja watakuja wahudumie, lakini Sisi tunaandamana kuambia serikali kwamba tafadhali, maisha yamekuwa mangumu kwa binadamu wa kawaida.
Naam.
Hilo ndilo lengo letu kubwa, kuweza kuwasihi serikali kwamba maisha yamekuwa mangumu, waweze kuyateremsha, watu waweze kuishi kama Wakenya ambao nafasi ya kuishi ipo kikatiba.
Ni masuala gani kama mbunge wa Yatta sasa hivi unahisi unayetekeleza katika eneo bunge lako ama katika pale ambao umechaguliwa kuhusiana na kusaidia wakazi, swala nzima la kuongezeka kwa gharama ya maisha, kwa sababu najua kuna mbinu ama kuna miradi tofauti tofauti unaendeleza katika eneo bunge lako.
Hilo ni swali nzuri. Ile kwa sasa hivi nataka nikwambie CDF haijaweza kuachiliwa na serikali. Walitupia pesa ya basari na tunaomba pesa ya maendeleo bado. Pesa ya maendeleo ikija, tutafungua njia za uchumi. Na watu wakiwa na uchumi kuwa mwafaka, gharama ya maisha hata ikipanda, watu watakuwa na pesa mfukoni.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ambayo mimi mwenyewe nayaangazia kwa eneo langu la Yatta. Nasubiria tu serikali watupe hela yote ambayo tuliomba ya maendeleo tuweze kufanya kazi vizuri.
Naam. Tutakuwa wenye kutarajia kuwa pesa hizo zitakuwa zitafika ili kila.
Lakini mbali na hilo, pia nimeweza kushirikiana na mashirika ambayo ni ya nchi za nje ambao kwa sasa hivi tumeanza, kuna vikundi vya kina mama.
Naam.
Mi tayari nimeweza kuwashirikisha waweze kupata hela ambayo si ya kurudisha. Kama tunavyozungumza, vikundi kama 25 eneo yangu ya Yatta umeweza kupata ufadhili ama umeweza kupata msaada kutoka kwa mashirika ambayo si ya nchi na ambayo sio ya kutengeneza faida.
Naam.
Na hizi vikundi watapewa misaada ambayo inalenga kuinua uchumi wao. Misaada kama hii unapata kama ni kikundi cha mama wanataka kulisha ng'ombe ama wanataka kulisha mbuzi ama wanataka kufanya mambo ya kushona, ushonaji wa manguo ama mambo yote ambao wanaangazia ambao wanataka ya wafanye yainue hali yao ya uchumi. Mimi mwenyewe kama mbunge na kupitia nafasi yangu kwa nilifanya na mashirika ya nje, nimeweza kuyashirikisha na kuyaleta pamoja eneo langu ya Yatta.
Naam.
Kwa hivyo kwa sasa hivi kuna vikundi kadha wa kadha ambao watafaidi. Tumemaliza kuweza kufanya ile inaitwa kukagua, kwa sababu walipewa forms wajaze na hizo forms tayari walijaza na zimechukuliwa. Nafikiri kwa kipindi ambacho ni cha wiki 2 ama 3 tutaweza kwenda kuzungumza nao, tuambie ni vikundi gani ambazo tunaanza nazo kwa safari ya kwanza ama mwaka wa kwanza.
Naam.
Wao wengine watawekwa kwa nafasi ya pili, ambao wakimaliza usaidizi wa kwanza wakipata, then wenye watapata raundi ya kwanza watawekwa raundi ya pili waweze kushiriki ama wapate hizi grants. Hii ni njia moja ya kuinua uchumi ama kupea watu kitengo ama ile inaitwa riziki, wakuwe na kitu ambayo inawapa pesa ama inawapa riziki ya kuweza kujimudu na hali ngumu ya maisha.
Kitenga uchumi.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo nimeanzisha eneo yangu ya Yatta, na nikipata hela ambayo ni ya maendeleo kupitia National CDF nitaweza kushirikisha sasa, ikuwe sasa nikipata misaada na nikiongeza ya CDF watu wangu watafaidi kwa hatua kubwa sana.
Naam, sadakta heko kwa hilo mheshimiwa. Nataka tuongelelee tu kwa jumla kuhusiana na gharama ya maisha. Je, unahisi serikali hii mpya ya Kenya Kwanza imeafiki malengo yake ya kusaidia Wakenya kutokana na suala hili la gharama ya maisha ama hali ya juu ya gharama ya maisha kwa mtazamo wako tu?
Nafikiri serikali ya Kenya Kwanza, unajua wakati walikuwa wanafanya campaigns walisema within 100 days ama katikati ya siku 100 kwanza watateremsha bei ya unga.
Naam. Naam. Naam.
Na nafikiri ukisikiza clip ambazo zilitolewa wakati wa campaigns, walikuwa wanasema, wanaambia Rais Uhuru, teremsha bei ya unga, Wanjiku aweze kuweza kwenda sokoni kununua unga kwa bei ambayo anaweza ku afford. Sasa nafikiri wamefanya kinyume. Badala ya kuona gharama ya vitu zinateremka, tumeona gharama ya bei zinaenda juu. Nimekupea mfano mzuri kwamba mwaka wa 2022 tarehe 10 Septemba unga kilo 2 zilikuwa zinauzwa kwa Elfu amina 210. Sasa hivi unga kilo 2 wananchi tunauziwa 240. Huo ni mfano moja. Bei ya mafuta pia iliongezwa kwa shilingi 20. Sasa kama mambo ya bei inaenda juu na mlituambia kwa kipindi cha siku 100 bei ya vitu itaenda chini na maisha yatarudi pale pale, tayari wamepotea njia ama inakaa mambo imewalemea. Tukiangalia tena mwaka wa serikali unakuanga June to June, mwezi wa 6 2022 mpaka mwezi wa 6 2023.
Mwaka mwingine, naam.
Kwa sasa hivi tumebakisha miezi 3 tumalize mwaka wa serikali. Kaunti hawajawahi pata hela zao. Wambunge hawajapata pesa. Tulipewa pesa tu za basari ambazo hazikuwa zina zote zenye tuliomba, tulipewa nusu ya hizo pesa. Sasa ukiangalia mambo kama haya yanaonyesha kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni kama kazi imewalemea, na hapo ndio tunaomba kama imewalemea basi waweze kumpa baba nafasi aweze kuendeleza mambo ambayo ni labda yatafanya maisha ya mwananchi wa kawaida yawe afadhali.
Ni masuala ambayo tutakuwa tunalizifuatilia kwa kina. Nataka nilegeze kamba mheshimiwa, kuna swala hili la ustawishaji katika kaunti, yani kutengeneza zile industrial parks katika kaunti tofauti, maeneo maalum ya ustawi wa uchumi na manufaa ya ajira kwa vijana. Je, unahisi hilo mikakati ama hilo mfumo itasaidia sana katika kuboresha uchumi ama uwekezaji katika kaunti tofauti?
Nadhani kabla hatujaanza kufikiria vitu kama hizo, kila kaunti inafaa iangaliwe kaunti kwa kaunti. Kuna kaunti ambazo ukifanya mradi kama hiyo italeta manufaa. Kaunti zingine kama zetu, nikiangalia kaunti ya Machakos, kuna baadhi ya vitu ambazo sisi wenyewe hiyo ndio priority. Ya kwanza tumesema kama ni mabawa yakuwe yamechimbwa ya kutosha. Shamba zipo ambazo ziko na rutuba. Maji yaweze tukuwe na maji ya kuweza kutumia ama kuweza kunyunyizishia mimea kwa shamba.
Naam, na mashamba, naam.
Sasa tukifanya hilo, utakuwa umefungua uchumi wa eneo kama ya Ukambani. Lakini kwa sasa hivi tukianza kusema mambo ya ufugaji wildlife, hiyo ni njia moja, lakini haitatupa mapato kama vile tunavyostahili kupata mapato, kama tunaweza angalia mambo ya kufungua kupitia kilimo, na ni kilimo ambacho hakitegemei mvua.
Naam.
Tukianza kutumia kilimo cha kutegemea na mvua, umaskini hautaisha, kwa sababu hali ya hewa imebadilika, na hii ni kitu ambacho kila binadamu nchi dunia mzima anafahamu.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kuangalia mambo yalivyo na tufanye priorities kulingana na eneo. Kila eneo ina tatizo tofauti. Pia ukija mambo ya Ukambani, tuko na minerals, tuko na mawe ambayo yanaitwa marble stones, tuko na ballast, tuko pia na changalawe.
Naam.
Na hizi ni baadhi ya minerals ambazo zinafaa kuwa zinatusaidia. Tuko pia karibu na airport. Tukiwa na maji na mashamba na watu wako tayari kulima, tunaweza kuwa hata tunapeana chakula nchi za nchi through exports. Juu kutoa chakula Ukambani Machakos kuleta airport ni karibu kuliko kutoa chakula pande ya Naivasha kuleta airport.
Naam, kuleta kabisa.
So ni baadhi tu ile tumekosa tu ni mwongozo ambao unaweza kubadilisha hali ya uchumi na kuweza kufanya Ukambani iweze kujisimamia.
Naam, nataka tuchukue tu pumziko kidogo fupi tu kidogo, lakini tutakuwa tunarejea. Mtazamaji, ni mdahalo wa moja kwa moja na mheshimiwa ama mbunge wa Yatta Basil Robert, ambapo hii leo tunazungumzia hali ya nchi, hali ya uchumi na uwekezaji katika taifa hili. Na kusihi mtazamaji usiende mbali, tunarejea muda usio mrefu.